Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Musa Mohamed Mkame amesema shirika hilo lipo kwenye mchakato wa kutengeneza kituo mama cha gesi Dar es Salaam ili kuisafirisha na kufanya upatikanaji wa gesi iwe kirahisi zaidi nchi nzima. Amezungumza hayo jijini Dar es Salaam. Amesema shirika hilo limedhamiria kutoa huduma ya gesi nyumbani na kwenye magari, hivyo ni lazima wawe na vituo kwa ajili ya huduma hizo, ambapo mradi wanaotekeleza sasa ni kujenga kituo mama cha usambazaji wa gesi alafu iliyoandaliwa tayari maeneo ya Mlimani City Dar es Salaam.
Ndio.
Kituo hicho kitakuwa kinashindilia gesi ili itiwe kwenye malori ambayo yatakuwa yanasambaza gesi katika vituo dada vitakavyojengwa.
Mm.
Lakini hiyo ni kurahisishia huduma ya gesi kupatikana kirahisi zaidi. Sasa kwenye mfumuko wa bei tunaenda Moscow.
Mm. Ndio. Mhm.
Privet, privet.
Mhm.
Bei ya ngano imepanda kwa kasi katika masoko ya kimataifa baada ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kuonya itazichukulia hatua meli ambazo zinaingia katika bandari za Ukraine na kuzilenga kwa mashabaha ili mazao hayo yasitoke pale. Juzi kati tu hapo Urusi imepiga makombora ya anga mjini Mykolaiv, Ukraine, na imeshambulia kituo cha Odessa, yani tuseme nini, bandari za maeneo ya bandari Ukraine, ili mizigo isitoke.
Mm. Mhm. Ndio. Yeah.
Rais Vladimir Putin amesema atarejea katika makubaliano ya nafaka mara moja iwapo matakwa yake yatasikilizwa. Mojawapo ni kuunganisha tena benki ya kilimo ya Urusi kwenye mfumo wa malipo wa kimataifa. Hilo lisipofanyika, basi tujiandae kisaikolojia, bei zitapanda.
Mm. Mm. Bei, MFUMUKO wa bei tena unarudi upya.
Tukiongelea mfumuko wa bei nchini Malawi, inakabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta, ambapo mdhibiti wa nishati nchini Malawi anasema nchi hiyo imemaliza akiba yake ya mafuta hasa kutokana na ukosefu wa fedha za kigeni.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hakuna petroli, hakuna diesel.
Mm. Malawi
Malawi reserve yao imeisha.
imeisha.
Na hawana fedha za kigeni kuagiza mzigo.
I say.
Lakini fursa kwa Watanzania, malori yetu yale, shusha mzigo pale. Si tunapita
Yanapita pale.
Mheshimiwa Balozi
Sio mbali hapa. Ni karibu mbona? Mbona juzi juzi walipokuwa na matatizo tuliwasaidia pia.
Haya huko nchi. Sasa sisi hii fursa ya kibiashara.
Sasa hivi ni fursa ya kibiashara.
Lakini wameishiwa reserve ya mafuta kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi hii ni fursa ya mafuta kupeleka Malawi. Okay. Wafanya biashara wametusikia.
Watu kazi ni kwao. Anyways, huko Kigali siku moja baada ya jeshi la DRC kudai kuwa limepata taarifa za kiintelijensia zinazosema Rwanda inapanga kutuma wanajeshi
Mhm.
wake kwenda jimbo Kivu Kaskazini. Utawala wa Kigali umekanusha madai hayo. Lakini kwa mujibu wa jeshi la Kongo, lengo la majeshi ya Rwanda ni kuongeza uwepo wao katika ardhi ya mashariki ya nchi hiyo, likituhumu Rwanda kushirikiana na waasi wa M23 kufanya vitendo vya kihalifu.
Mhm.
Lakini aidha, ripoti za wataalamu wa UN walikiri kwamba Rwanda inasaidiana na hao wanajeshi wa wahalifu M23.
Mm.
Kigali na yenyewe imekanusha hiyo, inasema uchokozi huu unasababishwa na DR Congo ambao wenyewe wanafanya kazi na waasi wa FDLR.
Mhm.
Kwa hiyo visije vikaumana.
Ehe.
Kigali imetoa warning, jamaa usisogee kwenye ardhi yao, na DR pia inatoa warning. Wote wakishutumiana, huyu akifanya kazi na waasi M23 na wengine wakihisi yule anafanya kazi na waasi wa FDLR.
Ehe. I say.
Hayo ndo makubwa.